La Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Katoliki Moshi Online TV, leo hii chaneli yako pendwa inakuletea historia fupi ya Rozari Takatifu. Kila mwezi Oktoba, waamini wa Katoliki wanaalikwa kusali rozari kwa mwezi mzima. Lengo kubwa ni kuheshimu na kumshukuru Mama Bikira Maria kwa maombezi yake ya kimama kwetu wanadamu. Mwezi wa 10 ni fursa nyingine tena kumwendea Mama Bikira Maria na kumshirikisha furaha, shukrani, taabu, changamoto na matarajio yetu kwa njia ya Rozari Takatifu, ambayo hutupa nafasi ya kutafakari mafumbo ya maisha ya Yesu na Maria katika safari ya wokovu wetu. Hivyo tukiwa kwenye mwezi wa Rozari, nimeona ni vyema nikuletee walau kwa ufupi historia ya Rozari Takatifu. Msomaji wako ni mimi Petro wa Samson. Karibu. Neno la Kiingereza rosari linatokana na neno la Kilatini rosarium lenye maana ya bustani ya waridi. Kwa kadiri ya desturi ya watu wa Ulaya, kupeana maua ya waridi ni moja ya matendo yenye lengo la kuonyesha upendo wa hali ya juu kwa mtu fulani, hasa wakati wa furaha au huzuni. Mawaridi pia ni zawadi kubwa ya upendo hasa baina ya wapenzi. Sisi wa Kristo, Mama Bikira Maria ni mpenzi wetu na zawadi kubwa tunayoweza kumpa ni kusali rozari, ambayo ndiyo mawaridi yetu kwake. Kwa kadiri ya mapokeo, mawaridi hasa meupe yanamwakilisha Bikira Maria asiye na doa, yaani ni mweupe kama waridi jeupe. Historia ya awali ya rozari. Katika zama za kwanza za Ukristo, karne ya 3 na ya 4, walikuwepo wamonaki ambao waliamua kuishi Injili kwa ukamilifu na hivyo kuamua kuishi maisha ya upweke ama mmoja mmoja au kama kikundi. Wamonaki waliamua kuishi maisha ya pamoja, huku lengo lao kuu likiwa ni kusali na kuishi mashauri ya Injili ambayo ni usafi wa moyo, utii na ufukara. Wamonaki kwa kipindi hicho walikuwa ni wasomi, ingawa walikuwa wachache. Hivyo waliamua kama sehemu ya maisha yao ya sala kusali zaburi zote 150 kila siku. Hata hivyo, baadaye waliamua kuwa angalau wawe wamesali zaburi zote 150 kwa wiki. Ili kuweza kuzihesabu wakati wa kusali bila kuchanganya, waliamua kukusanya changarawe, mbegu ndogo za matunda au kokoto 150, na kila walipomaliza zaburi moja walichukua changarawe, mbegu au kokoto moja na kuitupa kwenye chombo mfano wa debe au ndoo au kikapu au mfuko ili kujua wamefika zaburi ya ngapi. Baadaye, ili kuweza kuhesabu vizuri na kwa urahisi, waliamua kutumia kamba ndefu ambayo waliweka vifundo 150 sawa na jumla ya zaburi zote 150. Watu wa kawaida walioishi jirani na nyumba za wamonaki walitamani sana kujiunga nao na kusali zaburi hizo 150. Kwa bahati mbaya, wengi wa watu hao walikuwa hawajui kusoma wala kuandika, na hata teknolojia ya uchapaji ilikuwa bado ipo chini sana, na hata wengi wao hawakuwa na muda wa kutosha wa kuweza kusali zaburi zote. Hivyo, ili kuonyesha nia yao ya kusali zaburi 150 pamoja na wamonaki, majirani hao waliamua kuwa watakuwa wanasali sala ya Baba Yetu mara 150, wakati wamonaki wanasali zaburi zote 150. Mwanzoni Wakristo hao wasio wamonaki waliiga pia namna kuzihesabu Baba Yetu kwa kutumia kokoto, mbegu za matunda, mawe au changarawe. Baadaye walianza kutumia ushanga waliopitisha kwenye kamba. Hata sisi leo tunatumia rozari iliyotengenezwa kwa namna hiyo. Inasemekana kuwa Mtakatifu Peter Damian mnamo karne ya 11 alitoa ushauri wa kusali Salamu Maria 150 badala ya Baba Yetu 150. Kumbe tangu hapo Wakristo wakaanza kusali Salamu Maria 150 huku wakiendelea kutumia kamba iliyowekwa mafundo 150 au shanga 150 zilizopitishwa kwenye kamba ili kuwasaidia kusali vizuri. Baadaye mnamo mwaka wa 1365 monaki aitwaye Henry wa Calgary alizigawa Salamu Maria 150 katika makundi 15 yenye Salamu Maria 10 kila moja. Pia aliweka Baba Yetu kila baada ya Salamu Maria 10. Hivyo sala Rozari ikawa na Salamu Maria 10 zinazorudiwa mara 15 zikiambatana na Baba Yetu kila baada ya Salamu Maria 10. Ingawa sisi leo tunatumia rozari yenye takriban Salamu Maria 50, bado kuna rozari ambayo ina jumla Salamu Maria 150 kwa wakati mmoja. Mtakatifu Dominiko na historia ya rozari. Ingawa Mtakatifu Dominiko yeye mwenyewe hakuwahi kusema au kuandika kuwa ametokewa na Bikira Maria na kupewa rozari na kufundishwa kuisali ili wafundishe wengine, masimulizi yanamhusisha Mtakatifu Dominiko kama chanzo cha rozari kama tuijuavyo leo. Mwenye heri Alan de la Roche katika maandishi yake anadai kuwa alifunuliwa katika ndoto na kumwona Mtakatifu Dominiko akipewa rozari na Bikira Maria. Mbali na Dominiko kutajwa na mwenye heri Alan de la Roche, mababa watakatifu wengi wamemtaja pia Mtakatifu Dominiko kama mtu anayehusika na asili ya rozari katika muonekano wa sasa. Inasemekana kuwa wakati huo kulikuwa na kundi la wazushi hasa Ufaransa na Italia walikuwa wanapita kwa watu na kuwafundisha mafundisho potofu. Walipinga fundisho la kanisa juu ya uwepo wa masakramenti na walikuwa wakiyapigia debe Matendo ambayo kanisa lilifundisha kuwa ni maovu. Mtakatifu Dominiko alipambana nao kwa udi na uvumba, lakini juhudi zake hazikuzaa sana matunda. Kwa mujibu wa mwenye heri Alain de la Roche, Bikira Maria alimtokea Mtakatifu Dominiko mnamo mwaka wa 1214 na kumwambia kuwa ili kuwashinda wazushi hao anapaswa kueneza ibada ya rozari na hivyo kumfundisha Mtakatifu Dominiko. Mara baada ya kuanza kuisali na kuwafundisha watu wengine, kundi hilo la wazushi lilitokomea kabisa, kwani wengi wao waliongoka na kurudia mafundisho ya kweli. Hivyo kwa njia ya rozari takatifu kanisa lilipata ushindi dhidi ya wazushi. Tokea wakati wa Mtakatifu Dominiko hadi mwaka wa 1930, rozari ilikuwa na jumla ya sala tano: Kanuni ya Imani ya Mitume, Salamu Maria, Atukuzwe Baba, Baba Yetu na Salamu Maria. Sala hizi hazikuwekwa siku moja tu na kukamilisha rozari, bali zilikuwa zinawekwa katika vipindi tofauti vya historia ya rozari. Katika tokeo la Bikira Maria kwa watoto watatu, yani Lucia, Francisco na Jacinta, huko Fatima nchini Ureno mnamo tarehe 13 Julai mwaka wa 1917, Bikira Maria aliagiza watoto hao kuongeza maneno: Ee Yesu mwema, utusamehe dhambi zetu, utukinge na moto wa milele. Ongoza roho zote mbinguni, hasa za wale wanaohitaji zaidi huruma yako. Kila baada ya Salamu Maria 10. Sala hii inaitwa sala ya Fatima. Mwaka wa 1930 kanisa lilitamka wazi kuwa sala ya Fatima itumiwe na Wakristo wote wa kanisa zima wasalipo rozari. Sala hii ilifanya rozari kuwa na jumla ya sala sita. Kuanzia karne ya 16 hadi mwanzo wa karne ya 21 kulikuwa na makundi matatu ya mafumbo ya rozari: mafumbo ya furaha, mafumbo ya utukufu pamoja na mafumbo ya uchungu. Mwaka 2001 Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili aliongeza mafumbo ya mwanga. Nia kubwa ilikuwa ni kuwafanya waamini watafakari maisha ya Yesu kati ya kuzaliwa kwake na mateso yake. Kwa nini mwezi wa 10 ni mwezi wa rozari? Kanisa limeweka mwezi Mei na Oktoba kuwa miezi ya kumheshimu Mama Bikira Maria. Wengi wetu hufahamu tu mwezi Oktoba. Mwezi Mei ni mwezi wa Bikira Maria kwa kuwa Bikira Maria aliwatokea Lucia, Francisco na Jacinta huko Fatima Ureno kwa mara ya kwanza Mei 13 mwaka wa 1917. Ujumbe mkuu ukiwa kuhangaikia wokovu wa roho za binadamu kwa njia ya kusali rozari na ibada. Kuchaguliwa kwa mwezi wa 10 kuna msingi wake katika historia ya kanisa. Waislamu wa Kituruki miaka 1500 waliamua kutumia vuguvugu la kujitenga kwa Waprotestanti kutoka katika kanisa Katoliki. Hivyo waliamua kuvamia nchi za Ulaya ili kueneza dini yao kwa nguvu ya upanga na vita, kwa kuwalazimisha Wakristo kuwa Waislamu. Oktoba 7 mwaka wa 1571, Waislamu wa Kituruki waliamua kuivamia Italia kwa kuanzisha vita ya baharini iliyojulikana kama vita vya Lepanto. Baba Mtakatifu wakati huo alikuwa Papa Pius wa tano. Baba Mtakatifu alijua wazi kuwa Waislamu walikuwa ni wengi kwa idadi kuliko Wakristo na ya kuwa Waislamu walikuwa na meli nyingi za kivita kuliko Wakristo. Hata hivyo, Baba Mtakatifu aliamuru jeshi lake likisaidiwa na wanajeshi kutoka Spain kwenda baharini kupambana na Waislamu. Baba Mtakatifu aliamuru kila askari abebe rozari na kuisali wanapokuwa vitani. Pia aliamuru wananchi wa Italia waliobaki majumbani wafanye maandamano makubwa huku wakisali rozari kuomba msaada wa Bikira Maria ili Wakristo washinde vita hiyo. Yeye mwenyewe alisali rozari siku hiyo ya Oktoba 7. Muda si mrefu habari zilimfikia Baba Mtakatifu kuwa Wakristo wameshinda vita na kati ya meli 242 za Waislamu zimesalia meli 12 tu, huku jumla Waislamu zaidi ya 30 wakiwa wameuawa, takribani 8,000 wamejeruhiwa au kutekwa. Kwa upande wa Kristo ni watu 7,500 tu waliokuwa wameuawa au wamejeruhiwa au kutekwa, ambao baadaye wengi wao walifanikiwa kutoroka. Baba Mtakatifu Pius wa tano alitamka kuwa ushindi huo haujatokana na weledi wa askari wala ubora wa vifaa vya kivita, bali ni ushindi uliotokana na maombolezo ya Bikira Maria wa Rozari. Kutokana na ushindi huo dhidi ya Waislamu, Baba Mtakatifu Pius wa tano alianzisha rasmi sherehe ya Mama Yetu wa Ushindi mwaka wa 1572. Mwaka wa 1573 Baba Mtakatifu Gregory wa 13 alibadilisha jina sherehe hiyo na kuipa jina la sherehe ya Bikira Maria Mama wa Rozari Takatifu. Mwaka wa 1884 Baba Mtakatifu Leo wa 13 alitangaza rasmi kuwa mwezi wote wa 10 utakuwa mwezi wa kusali Rozari Takatifu, akiwa na kumbukumbu ya ushindi ambao Wakristo waliupata dhidi ya Waislamu katika vita vya Lepanto tarehe 7 Oktoba mwaka wa 1571. Lengo kubwa la kutangaza mwezi wa 10 kuwa mwezi wa Rozari lilikuwa kumheshimu na kumshukuru Mama Bikira Maria ambaye kwa maombezi yake Wakristo walipata ushindi Oktoba 7 mwaka wa 1571. Hii ni Katoliki Moshi Online TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Kama bado hujajiunga nasi, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Katoliki Moshi Online TV. Asante.